Waheshimiwa Bunge, Bunge linaahirishwa wiki ijayo, na kwenye ratiba mimi sitakuwepo kwenye bunge wiki ijayo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa namna tulivyofanya kazi pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru na Spika kwa namna nilivyoshirikiana naye kumtii kwa maelekezo yote aliyetoa. Lakini washukuru wabunge, bila nyinyi mambo haya hayaendi. Nashukuru serikali, kwa kweli imefanya kazi nzuri kipindi hiki. Tunastahili kujisifia na kujivunia kwenye taifa hili. Niwaombe, niwashukuru watendaji, katibu wa bunge na timu yake yote. Bila wataalamu hawa mambo hayaendi, pamoja na wasaidizi wetu ambao wanatembea kilomita zaidi ya 100 kwa siku kwenye bunge hili. Niwaombe wabunge, tunakwenda majimboni, nendeni na uhakika na ukomavu. Ukishindana na mtu mshinde kwa mambo mawili, adabu na heshima. Mwache aje na mambo yake, wewe nenda na adabu na heshima. Mwajali watu na hasa watu wa kipato cha chini, mwaonee huruma. Hawa ndio watakupelekeni peponi kwa kujali watu wa chini. Mwajali mayatima ambao wanahitaji misaada yetu na misaada mingi sana, ili na wao wawe sehemu ya taifa letu. Nendeni majimboni na takwimu za kazi alizofanya Mheshimiwa Rais kwenye nchi. Hao wanafanya fujo, wanaetukana, wacheni waendelee na kutukana. Sisi tuna kiongozi nusu mtu nusu chuma.